Upandishaji huu nao tunakwenda tunaangalia pia hali ya uchumi nchini. Tunakwenda tusikwame kufanya mambo mengine nchini. Tunajua watendaji wenyewe ndio sisi ambao ni watumishi wa serikali na watumishi wa sekta binafsi, lakini pia tunaangalia gurudumu hili tunavyolipeleka sisi wenyewe, tusije tukalikimbiza likatukwamisha tukafika mahali tumegota tukashindwa kwenda. Nani atajibu maswali kwa wananchi wa kawaida? Ni sisi wenyewe. Kwa jambo hili tunalifanya sisi wenyewe, tunalifanya hayo kwa maslahi yetu sisi wenyewe. Mwenendo huu wa kiuchumi sisi ndio tunaushikilia, sisi ndio tunausimamia na sisi ndio tunautekeleza. Kama nilivyosema, sisi wote ni watumishi, unaweza kuwa mtumishi wa umma au sekta binafsi. Kweli jambo letu pamoja. Nataka niwaambie lengo la kuwalenga wafanyakazi wetu wenye kima cha chini, kundi kubwa ndio limenufaika na 23% na imeenda kidogo mpaka kwenye 20%, kwa sababu ya kuvare inaenda mpaka kwenye 20%. Hawa ambao wanasema tumeongeza shilingi 20 ni hawa wenye mishahara mikubwa, wako kwenye hii asilimia 22. Huku ndio unakuta mawaziri, huku unakuta makatibu wakuu, unakuta wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakurugenzi, mameneja mashirika ambao na wao kidogo wana mshahara unaotosha, ni asilimia 22 tu. Lakini katika hili viongozi wenzangu wa vyama vya wafanyakazi, hawa wafanyakazi hawa asilimia 22 ndio wamemudu kueko hili jambo mpaka linaonekana shida, ni tatizo. Lakini waliolengwa asilimia 23 na kushuka angalau mpaka 20% ni zaidi ya asilimia 75. Hiyo ni stadi ambayo katibu mkuu wetu wa utumishi baada ya kupitia madaraja na vile viwango, of course si wote mpaka 25%, lakini angalau iko kwenye above 20% kwa sababu ya ile variation. Na ukiangalia mshahara wa kama waziri wenyewe wanapata 0.2, 0.7%, hiyo imeenda mpaka 0.7. Sasa nani anapata 0.7? Ni yule ambaye ana kipato kikubwa, na nyongeza yake ni ile tu ambayo imetamkwa tamkwa huko. Kwa mkija kupata ile kabrasha lile, mkaona kila mmoja na watumishi wake wamefall kwenye category gani, nyinyi wenyewe mtaona. Kwa message ya msingi hapa ni kwamba ni kweli kwamba 23% iliyotamkwa haijalipa watu wote, na ni kwa sababu ya ile formula inayotumika katika kutamka viwango vya mishahara, na kinapotamkwa wanaonufaika si wote mpaka wa mishahara mikubwa. Wanaonufaika ni wale wa kada ya chini ambao kwa tangazo la mwaka huu wanaonufaika ni hao asilimia zaidi ya 75 mpaka 78. Elimu ambayo tumeitoa hapa, waziri wa fedha, waziri wa utumishi, kama ulivyosema Mheshimiwa Rais kwamba hii yote yanaeleweka, muhimu ni maslahi ya utumishi kwenye maeneo haya ambayo umeainisha. Sisi tuseme watumishi wetu waamini viongozi wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi, kwa sababu hata haya maslahi ambayo yamepatikana katika kipindi kilichopita ilikuwa ni jitihada zenu.
Karibu Lens Experts Tanzania Limited kwa wababe wa teknolojia ya uzalishaji lenzi za magari au stock glass za magari aina zote. Huna haja ya kutumia gharama kubwa kununua au kuagiza taa za magari nje ya nchi. Karibu Lens Experts Tanzania Limited tukupe lenzi zenye ubora unaodumu kwa muda mrefu. Tunatengeneza chrome za magari zilizoharibika au kupasuka, bumper za magari, side mirrors, plastics kwenye taa za mbele na nyuma ya gari. Pia tunasafisha taa za magari zilizo na ukungu na kurudi katika hali ya kawaida. Tunapatikana Magomeni Mapipa, barabara ya Chemchem, mtaa wa Tosheka, karibu na kituo kidogo cha polisi Mapipa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0692 498295 au 0694 555 484. Lens Experts Tanzania Limited, the best in town and new technology in town.